Kulikuwa na kijiji kilichoitwa Ngariba, kijiji ambacho kilikuwa kimefunikwa na hadithi za kutisha na za ajabu kuhusu Wahindi weusi. Wahindi hawa walikuwa kabila la kale lenye nguvu za kipekee na za kutisha. Wenyeji wa Ngariba walikuwa wamesimulia kwa vizazi juu ya giza linalowafuata Wahindi weusi na jinsi giza hilo lilivyoleta maafa kwa yeyote aliyethubutu kuingia kwenye maeneo yao. Siku moja, kijana mmoja aliyeitwa Juma aliamua kwenda kuchunguza ukweli wa hadithi hizi. Alikuwa na hamu kubwa ya kujua kama hadithi hizi zilikuwa na ukweli wowote au kama zilikuwa tu ni hadithi za kuwatisha watoto. Marafiki zake walimwonya asifanye hivyo, lakini Juma alikuwa na moyo wa uthubutu na hakutaka kusikiliza. Alipofika eneo ambalo ilisemekana Wahindi weusi waliishi, Juma aligundua kuwa miti iliyo karibu ilikuwa mikubwa na yenye majani mazito, kana kwamba ilikuwa inalinda siri nzito. Kila hatua aliyochukua, ardhi ilikuwa kama inatetemeka na upepo ulikuwa ukivuma kwa sauti ya ajabu, kama ukinong'ona maneno ya zamani ambayo Juma hakuweza kuyaelewa. Juma aliona kivuli kizito mbele yake, kikiwa kimezungukwa na giza totoro. Ndani ya kivuli hicho, aliona macho mekundu yakimwangalia kwa ukali. Juma alihisi mwili wake ukitetemeka kwa hofu, lakini alijikaza na kuendelea mbele. Alipokaribia zaidi, aliona kwamba kivuli hicho kilikuwa ni cha mmoja wa Wahindi weusi. Ngozi yake ilikuwa nyeusi kama mkaa, na macho yake yalimtazama Juma kana kwamba yalikuwa yanamchunguza kwa undani. Wahindi weusi hawakuzungumza, bali walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya mawazo. Akili ya Juma ilijaa sauti nyingi zisizoeleweka, zenye huzuni na maumivu. Juma alijaribu kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa mizito, kana kwamba ilikuwa imegandishwa na hofu. Alijikuta akivutwa na nguvu zisizoonekana, zikimwelekeza kwenye kijiji chao. Kijiji cha Wahindi weusi kilikuwa kimejaa alama za zamani, za ajabu na za kutisha. Kulikuwa na michoro kwenye mawe na miti, ikionyesha vitendo vya kutisha ambavyo vilifanywa na Wahindi weusi ili kuhifadhi nguvu zao za giza. Kulikuwa na miili iliyokauka ya wale waliothubutu kupinga mamlaka yao, ikiwa imefungwa kwenye miti mikubwa. Juma alipelekwa kwenye jumba kuu la kabila hilo ambalo lilikuwa limejengwa kwa mawe makubwa yenye alama za kale. Ndani ya jumba hilo kulikuwa na sanamu kubwa la mungu wao, likiwa limezungukwa na damu iliyoonekana kuwa ya watu waliotolewa kafara. Hali ya baridi kali ilijaza chumba hicho, na sauti za kilio zilisikika zikija kutoka pembe zote za jumba hilo. Mkuu wa Wahindi weusi alionekana ghafla mbele ya Juma. Alikuwa na umbo kubwa, lenye nguvu za ajabu na sura ya kutisha. Mkuu huyo alizungumza na Juma kwa sauti ya kina na ya kutisha, akimweleza kwamba Wahindi weusi walikuwa wamebarikiwa na Mungu wao, lakini baraka hizo zilikuja na laana ya milele ya giza. Juma alijaribu kuomba msamaha na kuahidi kutorudi tena, lakini mkuu wa kabila hilo alicheka kwa sauti ya kutisha, akisema kuwa hakuna aliyeweza kutoka pale wakiwa hai baada ya kuona siri za kabila hilo. Kijana huyo aliwekwa mbele ya sanamu kuu na Wahindi weusi walianza kufanya ibada yao ya kutisha. Giza lilijaa zaidi na sauti za kutisha za maneno ya kale zilianza kusikika, zikiunganisha dunia ya sasa na ile ya zamani. Mwisho wa ibada hiyo, Juma alikufa ghafla. Roho yake ilifungiwa ndani ya kijiji hicho cha Wahindi weusi, akiwachukua na kuongeza nguvu zao za giza. Mwili wake ulikaushwa na kuwekwa kwenye moja ya miti mikubwa ya kijiji hicho, kama onyo kwa yeyote ambaye atathubutu kuingia kwenye ardhi yao. Wenyeji wa Ngariba hawakuwahi kumwona Juma tena. Hadithi za kutisha za Wahindi weusi zilianza kusambaa zaidi, na kijiji cha Ngariba kilikuwa kimya kwa muda mrefu, watu wakiogopa hata kutaja jina la Wahindi weusi. Je, ungependa kuingia kwenye kijiji cha Wahindi weusi ili kugundua siri zao? Kama hadithi hii imekutisha, hakikisha unabonyeza kitufe cha like, utoe maoni na usisahau kujiunga na historia za nchi za Afrika kwa hadithi nyingine za kutisha na za ajabu. Kumbuka, giza lina siri nyingi zaidi za kusimulia.